Na mtazamaji, ukatili dhidi ya wanahabari ni tatizo ambalo kwa asilimia kubwa linaonekana kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari, ikizingatiwa kuwa vipengee vya 33, 34 na 35 kwenye katiba vinaguzia uhuru wa wanahabari na vyombo vya habari. Takwimu zimeonyesha kuwa wanahabari wasiopungua 20 walijeruhiwa baada ya kuvamiwa na polisi au waandamanaji wakati wa maandamano humu nchini mwaka jana. Hali hiyo ikiendelea kushuhudiwa sasa kwenye maandamano ya kizazi cha Gen Z. Je, nini kifanyike ili wanahabari watekeleze majukumu yao bila kuingiliwa na yoyote? Mwanahabari wetu Collins Wambulwa upande wa pili anaungana na baadhi ya wanahabari chipukizi ili kupata kauli yao.
Na mtazamaji, ulivyojuzwa, nimekita kambi katika jiji la Kisumu na suala zima uliojuzwa ni kuhusiana na ukatili wa maafisa wa polisi kuhusu wanahabari. Visa vingi vimekuwa vikiripotiwa, utekaji nyara pamoja na kulengwa mitutu ya risasi tu mara kwa mara. Na kwa hivi sasa nataka niungane na wanafunzi wa wanahabari pamoja na wale ambao wanafanya mafunzo ya nyanjani, angalau wanieleze swala hili zima, wanaishi vipi wakati wanahabari wananyanyaswa na maoni yao ni yepi, na pia vilevile watakuwa wakinieleza nani wa kulaumiwa kwenye mchezo huu mzima. Labda ukijiunga nami mwenzangu, simama hapa na uangalie kamera, labda utaanza kwa jina lako na chuo.
Okay, asante sana. My name is Bonyo David. I'm a finalist of Communication and Media Technology from Maseno University. In this profession, from what we've been seeing, actually I can say this is something that needs an utmost consideration, especially from all these organizations that are concerned with the checking into how journalists work. And remember, if attack on journalists will continue like this, there will be curtailing of access to information, especially to the public, because this is an issue that we have seen. The other day we saw K24 journalists being shot thrice. It is not something that we should be seeing in a country where democracy is. Remember, journalism is one of the tenets that ensures that democracy thrives in a nation. And if you see such issues continuing, it will even discourage those who are studying journalism as a course in various institutions. So according to me, what I can say is that the government, especially through the National Police Service, should ensure that actually they undertake their mandate rather than attacking journalists who are on their own doing their job to ensure that the public are informed on what is happening in the nation.
Jina langu ni Zuleka Salim. Mimi ni msomaji habari kwenye redio ya Jabali na wakati mwingine pia televisheni ama runinga ya Jabali. So lazima kuangazia tu ukatili dhidi ya wanahabari. Hilo ni swala ambalo mimi binafsi nalikemea sana na pia nalilaani. Hilo ni swala ambalo nakemea sana na pia ningependa serikali iweze kuweka mikakati ambayo itaweza kuangazia uhuru wa vyombo vya habari na pia wanahabari.
My name is Reje Michael Uso, a media student from Kisii University. I'm much agitated, perplexed, and more angry with the law enforcement officers who have been placing exuberant attack on members of the Fourth Estate. And these are the reasons why. Journalists are the people who inform, entertain, and educate the world. And we should not be seen as a threat by officers who are there to maintain law and order.
Naam. Nani wa kulaumiwa labda kwenye swala hili zima, maanake bado tunaangalia visa vingi vinazidi kukithiri sana.
The person to be blamed is the Inspector General of Police, because that is the person in charge of training of police officers. And officers, I believe that during the training, these people are informed on the best ways and best measures to take and how to cover and how to provide security for each and every citizen. Right.
Naam, asante sana. Yeye pia ameungana na yule wa kwanza akasema kwamba bado kuna masuala mengi ambayo yanafaa kufanywa. Niungane labda na wa mwisho kaka, ukiangalia kamera songea hapa kwanza, labda uanze kwa jina lako, mwanafunzi wa chuo kipi na hili unalihisi vipi kwa jumla?
Jina langu ni Kibet Kevin, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho wa chuo kikuu cha Rongo. Mimi kwangu mwanahabari kwangu mimi huchukulia ni kioo cha jamii. Na mwanahabari akiwa kioo cha jamii, yeye huwa wanasema ni watchdog wa serikali. Ama ni watchdog kwa serikali na pia kwa wananchi. Anaweza kuelekeza yale ambayo serikali yaliweza kuahidi watu ambayo haijaweza kuifanya. Na mwanahabari akiwa watchdog, mi kwangu ndasema anafaa kupewa kipaumbele zaidi ambaye yeye ni shirika ambayo kuwa mwanahabari ni Shirika ambao mtu amejitolea, ambao ni course ama ni kitu mtu anaipenda.
Wito wako labda kwa wale wanahabari ambao wanachipukia chipukia lakini wanaangalia kwamba kuna ugumu huku mbele ni upi?
Wito wangu ni kuwa ukiwa mwanahabari ambao umeweza kujijua ni nini unataka kuifanya kwa maisha, umekubali wewe ni mwanahabari, usingoje ufike pale kileleni ama utake kuonekana kwenye runinga kubwa kubwa ndio ujiite mwanahabari. Mwanahabari ni wewe umejigundua ni nini unataka kufanya kwa maisha. Na wewe ukiwa pale unaweza kuwa uko shule ya msingi, shule ya upili, chuo kikuu na umetaka kuwa mwanahabari. Ujitume na ukubali changamoto zipo kwa kila jambo.
Mtazamaji, ulivyosikia kutoka kwao ni kwamba kuna mambo mengi kabisa ambayo yanafaa kuangaziwa, lakini pakubwa anasema kwamba idara ya polisi pamoja na vyombo vya mbalimbali kushirikiana, vyombo vya habari pia kushirikiana, kuwa na mlahaka mwema na yale masuala pamoja yatasaidia kueneza shughuli hii nzima. Maanake si mara ya kwanza tumevisikia visa vingi sana, maafisa wa polisi wakiwanyanyasa wanahabari, ukandamizaji ule, mtutu wa bunduki pamoja na utekaji nyara, visa vingi tukianzia wakati huo, wakati ugonjwa wa uviko 19 kwa maana ya corona. Wakati huo pia wanahabari waliyapitia masaibu mbalimbali, na tukaja kwenye maandamano ya muungano wa Azimio pia tukaona mengi sana. Kwa hivi sasa kwenye vuguvugu hili la vijana wa Gen Z ambao wanaandaa maandamano kila wakati, pia tumeyashuhudia mambo mengi, lakini kwa hivi sasa nikufahamishe kwamba kwa taarifa yako, siku ya kesho, siku ya Jumatano, bila shaka muungano wa waandishi wa habari katika kaunti ya Kisumu, Kisumu Journalism Network, wataungana na miungano mingine kote nchini kuandaa maandamano makubwa sana ili kushinikiza serikali na vyombo mbalimbali vya usalama kutoingilia uhuru wa vyombo vya habari. Kufikia pale mie sina la ziada ila kurejesha kwako studioni.